Transform your global career horizons with a prestige university abroad. The Stichting Libertas International, the Netherlands Education Group, is delighted to announce that admissions are open for academic year 2022 to 2023. They will be offering opportunities for especially Ghanaian and West African students to enhance and gain study abroad experiences by studying with them. We have flexible entry and excellent course delivery with program models suitable for students from all walks of life. Apply now and start in our next academic year.
Wazee, mambo vipi jamani? Maisha yanaenda kasi kweli. Yaani sasa hivi unavaa suruali ya mtoto, t-shirt ya mtu mzima. Unajua nilikuwa nimekaa nikawa nafikiria Mfalme Solomoni angekuwepo sasa hivi, angeumizwa kwenye mapenzi, angesikiliza nyimbo gani? Na ungemkuta amekaa ghetto, umesema umetoka bila zangu. Amekaa ghetto. Alafu pia kuna wasanii wawili hapa. Unajua mimi naomba niwaulize. Hivi jina lako, ukiumizwa kwenye mapenzi wewe unasikilizaga nyimbo gani?
Nasikilizaga nyimbo za blues za masikitiko zile.
Kweli. Maana mimi ningeshangaa sana kama ito umizwa kwenye mapenzi uanze kusikiliza Gusa. Kweli. Bora hata Narile angeweza akasikiliza waina waina we.
Gusa.
Afu pia tukiachana na wasanii tuende kwenye mada moja hivi. Unajua kuna watu watafika mbinguni ila sijui wataongeaje na Mungu. Wasanii. Keisha peke yake aliimba mwenyewe, uvumilivu umenishinda baby I love you. Haikupita muda, nimechoka. Nimechoka. Kwa nini unanidanganya? Aliyataka peke yake. Na wengine ni mapresenter akina Le Patron. Hivi unajua wakiwaga pale wanasikiliza ile msanii underground ameleta ngoma yake. Unakuta ngoma yenyewe ni singeli. Ila ukisikiliza haujui ni singeli au hip hop. Unajiuliza hii ngoma vipi? Lakini sasa Le Patron anapokuja huko, oya mwanangu ngoma kali umetisha sana. Kwanza ukiachana na mziki mwanangu, kitu gani kingine unafanya?
Patron!
Afu ukiachana sasa na mapresenter, YouTubers wenye channel za YouTube. Juzi nilikuwa napita pita YouTube, nikakuta pale chini imeandikwa Sadio Mane ashindwa kujizuia kwa Diamond. Nikasema fresh, afu sasa nikajiuliza YouTubers wangekuaga enzi za zamani za kina Mfalme Sulemani. Alafu ukute kuna habari na trendi, Jakobo amepigana na malaika kumdai baraka. YouTubers wanapokuja na hiyo litaito lao hapo, malaika anusurika kufa. Kazi kweli. Ila hii kazi ya kuchekesha watu mkicheka hivyo na enjoy. Ila kuna siku chuoni huko nimewaita wanangu wa darasani, wauni wa mtaani, nikamwambia mimi leo nawachekesha wanangu. Njoeni pale darasa fulani. Wakaja. Alafu mimi ndo nilikuwa na perform wa mwisho, sasa mimi ndo star of the night. Nafika pale naangalia hivi kwanza, wakainuka watu kama 7 wakaondoka. Nikasema safi. Nimepiga joku ya kwanza, joku ya pili, joku ya tatu, watu wananiangalia. Nikamshuhudia mtu mmoja anaangalia clip ya Mkojani, alafu anacheka mimi.
Mkojani anasema ng'ombe wewe. Asanteni kwa majina, naitwa Osman Soka. Asanteni sana.
Well, first of all, lovely entrance. Unajua when you can capture our attention from the moment you entered and made your presence, that was really, really awesome. I love the fact that your concentration, whether people are laughing, you still stayed kwenye script yako. Unajua hukuyumba. And that's what makes you a professional. And that's how it's supposed to be done. Au sio, eh?
Thank you.
So ukisema unacheke, una panic, unaanza kuhangaika, no. So you know what, sweetheart? You were born to do this.
Thank you.
Hey.
Mwanzoni walisema siwezi, nikamwomba Mwenyezi, nimeacha kielezi, nimefata kitenzi. Ninaimba nyimbo za sifa, ninaongeza za tenzi. Sitaki stress, Mungu wangu ndo mtetezi. Leo naona saa, every day is a gift from God, so I decide all the tough times will eventually end, yeah. Na hata kama any hardship is gonna come, I'm not afraid, I'll stand strong. The judgment is coming, oh yeah, yeah. Na mwogopa Mungu pekee, mwanadamu kija kuntafu, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, nifanye sugu wewe, yeah. Wakitry kuntisha naomba nisitetemeke, wakitry kuntisha naomba nisitetemeke. Nikipata nikikosa bado nitakuwa juu, nikipata nikikosa nitakuwa juu, hey, yeah. Mkanipa nafasi ya kuendelea, na sababu ya kuamini ninatakiwa kuishi bila kujali wanafikiria nini. Sababu siangali nyuma na sitorudi nyuma, fuzo nura fizo somya, ndoto zimetimia, navyo frontori ndi zendinde unavyo frontori ndi zendinde, yeah, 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 yeah. Kwa maana umenipa nafasi nyingi, umenipanda tena bila kukoma. Hey, Daddy, neema yako imeniinua tena. Umenipa tena bila kuchoka. Daddy, oh, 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 oh. Hey, nafasi nyingine.
Nakuona kwenye final. Kidogo unaweza ukaleta competition kwenye final. So kilichobaki acha tuone majaji wengine atasemaje. Yes.
Let the ladies proceed. It's a woman's world, ain't it?
Yes.
Yeah. Like tonight, I'm telling you, sweetheart, you know I've always liked you, Azira. Si ndio?
Yeah.
Walikuwa wanakucrush crush hawa mwanzoni hawa. Hey. No kweli?
Ah. Nah.
Mlikuwa mnamcrush.
Lakini huenda imemfanya amefika hapa.
Imeenda, ehe, alafu kwa sababu ya hiyo, mimi nikwambie kabisa na naongea Kiswahili sahihi fusafa, eh?
Wamejifunza. Kiswahili? Kiukweli kabisa ni chenyewe, yani fusafa, eh? Chenyewe kabisa. Falsafa, Kiswahili falsafa.
I'm telling you, unajua uwezo wa kuchukua wimbo afu kufanya wa kwako. That is one of the best attributes of a gifted, talented artist.
Alafu your confidence has increased. Yani wewe una, you know you have that car, you know I'm a woman, so I know you have that attitude. Yani ukimpona kidogo na mindigi, lakini hujajali leo. Kama mtanipona today, you know what, I'm doing this. And you did it. You done did it. So well done.
Yeah.
Thank you. Yeah. Oh, oh. Listen. I just want you close, where you can stay forever. You can be sure it will only get better. You and me together through the days and night. I don't worry, 'cause everything's gonna be alright. People keep on talking, they can say what they like, but all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one get in the way of what I'm feeling. And no one, no one, no one, no, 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 no anaweza kuja kati yetu sisi when the rain is pouring, but oh, and get in the way of what I'm feeling when the rain is pouring, but oh.
Could give it the way of what I'm feeling.
And my heart is hurting. You will always be right. Yes, I know for certain you and me together through the days and night. I don't worry, 'cause everything's gonna be alright. People keep on talking, they can say what they like, but all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no, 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 no. Get in the way of what I feel for you, you, and it's you. Get in the way of what I feel I know some people search the world to find something like what we have, and I know people will try to divide something so real, but till the end of time, I'm feeling in the world.
for you.
No one, no one anaweza kuja kati yetu sisi, mimi na wewe. Yeah. Nitapambana na pendo letu. Can't get in the way of what I feel for you. Oh, and you.
You're giving away what I feel for you.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh, oh. Mimi nawe mpaka mwisho, mimi nawe mpaka kesho. Get in the way of what I'm feeling.
Well, Glory, darling. Great tone, great tone, great control on the high notes. So overall, a marvelous performance.
Thank you.
Kiukweli kama ambavyo amesema Lea, performance was good, una sauti nzuri sana. Yes, umeplay part yako vizuri vizuri sana. Sema bado tu kwenye kulimiliki. Unajua mimi napenda ile mtu uonyeshe, yani ile unajua at the end of the day tunahitaji tuwe entertained kwenye stage. Kwa hiyo unajiachia, jiachie vizuri, jisikie kweli umekuja kufanya show kwenye performance, au sio?
Thank you.
Hicho tu, lakini otherwise na hapo well done.
Thank you.
Yeah. Leo performance ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri, lakini nilikuwa na enjoy zaidi, I don't know, nilikuwa na enjoy zaidi sehemu ambazo walikuwa naimba Kiswahili, si kwa nini. Kwenye sehemu za Kiswahili sikuwa napatia eh? Eh? Kwa sababu sielewi lugha. Da! Itakuwa tatizo. Yeah, lakini leo performance nzuri, energy imeonekana.
Thank you.
Yeah.
Okay. Glory, leo umefanya vizuri. Kwanza umependeza sana.
Asante.
Umefanya vizuri sana, lakini mimi nakijua kipaji chako from previous performance. If ikitokea unaingia finali, eh? Don't play. Yani usitest, yani fanya, do it.
Anamaanisha ametest leo.
Leo kama katesti fulani.
Na comparing na performance iliyopita, today was nice.
Kwangu mimi, comparing to previous, it's okay, lakini previous performance it was very tactical. Mziki ulikuwa yani it was heavy kidogo. Hii nyimbo ya leo it's lighter kidogo, yani it's too commercial I can say, because previously ule ulikuwa mziki mzito, you understand what I'm saying. So ikibahatika unaingia final because you got it all, do it.
Thank you.
Tanga. Hehe. Aha. Aha. Njiwapeleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu. Njiwapeleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu. Umueleze afahamu kwamba napata tabu. Umueleze afahamu kwamba napata tabu. Hali yangu mahamumu, oh, maradhi yamenisibu. Hali yangu mahamumu, oh, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule. Aya, ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule. Aya, ewe njiwa, ewe njiwa, njiwa, ah, kwa yule, kwa yule, yule.
Wangu muhimu,
Aya, ewe njiwa, ewe njiwa, aya, kwa yule, kwa yule.
wangu muhimu.
Ehe. Tanga wapi Kampala? Tanga raha jamani. Ehe, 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 ehe. Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiae anune, hii ni bahati yangu. Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu, achukiae anune, hii ni bahati Nijivune, huu ni wakati wangu, achukiaye anune, hii ni bahati yangu. Ewe njiwa, ewe njiwa, aya kwa yule, kwa yule, aya ewe njiwa, ewe njiwa, oh kwa yule, kwa yule, aya ewe njiwa, ewe njiwa, oh kwa yule, kwa yule, aya ewe njiwa, ewe njiwa, njiwa, oh kwa yule, kwa yule, aya ewe njiwa, ewe njiwa.
Peleka salamu wangu muhimu, peleka salamu wangu muhimu, peleka salamu wangu muhimu, peleka salamu wangu muhimu, peleka salamu.
Sikia.
Amili. Ah ah.
Sikia bwana wewe.
Ah ah.
Sikia bwana.
Haya.
Mimi nasubiri nyinyi muongee alafu nitapambana na nyinyi.
Mimi nitaanza au madam anza. Anza madam.
Mimi nawasubiri.
Au ji anzisha tusikie.
Mimi nataka niwasikie mnasemaje.
Tunataka maanake ulikuwa una enjoy G nako na mami, yani mlikuwa mnapiga zile.
Yani you are so into that.
Basi mami anza.
Kwanza sio kwa kutupandisha na kutushusha hapo mwishoni. Ni nini Amir?
Ndo kawaida ya Tanga hiyo.
Ndo taarabu inataka hivyo.
Tanga bila kuchambwa
Anyway.
Talab.
hauishi.
Talab.
Aya. Mi kiukweli watu watakuwa surprised. Tofauti vile ambavyo nilikuwa nikienjoy, sio kwamba performance yako ilikuwa kali sana Amir.
Ah, no, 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 no.
Yaani nilivyokuwa na enjoy, sio kwamba performance ya Amir ilikuwa ni wonders.
Yani very right, very right.
Kwa sababu
Umeona eh?
Amili, mimi nitasema kitu.
Yes, unamalizia na leo.
G anakukubali sana na madam hapo. Amili, wewe ni msanii mzuri, sema umechagua sehemu ambayo uko peke yako.
sasa afanyaje? That's the technique.
But that is, but which is, hey, that is why you have created diversity in this competition, and that is the strongest attribute out
Ndio maana kuijaji mtamjaji vizuri.
You get it?
in it.
Lakini Amili kama finali work hard.
Yeah.
Usibeteke na hao wameimba nyimbo tu.
Yes. Na kwa kuongezea Amiri, umechagua tu wimbo mzuri ambao huenda watu wengi wanaupenda.
Mimi nakwambia. Yes.
Like for real, mimi
Hiyo sasa ndo technique. Sasa mashindano si ndo nataka
Technique gani bwana?
ni technique kweli.
technique.
Ni technique kweli, lakini kumbuka tuko kwenye final na kuna watu ni wana hasira sana kwenye
Sawa.
Amili yuko kwenye position ambayo yuko peke yake, ndio maana ana relax.
stage.
Trust me.
Mtu akija akipiga taarabu Amili, nakwambia Amili, kuna mtu atapiga taarabu kama hiyo finali.
Sikiliza. Mimi, no, listen. No, okay. Wanasema taarabu, si ndio? Ukipita imba singeli.
Imeisha hiyo.
No, onesha kwamba wewe una uwezo kwamba kitu tofauti, right?
Yeah.
Madam, upo kumbe naye uko na jinako.
Mimi jamani. Nimesemaje? You see, this is why uko kwenye stage ambaye ni gold mine, ambaye ni UniTalent.
Yeah.
Nafasi ni kubwa, opportunity ni kubwa, so you have to get into that opportunity and
Yeah.
Amili.
Wao wamekuja, Amiri amekuja, hakuna mtu anaimba taarabu.
take advantage of it. That's it. Hakuna.
Toka mashindano yameanza sijasikia mtu kaimba singeli.
Hakuna.
Kwani si tumesema anaimba vibaya? Si tumejaji performance.
Kwa hiyo akija mtu anaimba reggae, akija mtu anaimba reggae, kwa hiyo aimbe kwa kurelax kwa sababu yeye yuko peke yake anaimba
Nyinyi mmesema kwamba mami
Asoko
haja relax,
reggae.
relax. Sasa yeye
haja
Amerelax.
ataingiza creativity zaidi.
relax. The performance was nice.
That's it. Yeah.
Haya, poa Amili bwana, bless up. Bad man.
Shukrani, shukrani sana.
No, the performance was bad, huh? No, ngoja nivue miwani. Was bad or what? Mmeenjoy performance, ndio? Definitely.
Nyinyi mnapenda nyimbo za
Sasa
Wimbo tu mzuri bwana, wimbo
nani tu.
No, lakini ana
mzuri.
Mnapenda maneno maneno.
vocals. He has vocals though.
he rocked the crowd. What you want?
Alikuwa anafanya hivi. Basi.
Ametingisha crowd. Crowd imetingishika.
Hata wewe jina lako unatingisha cloud.
Alafu, do you know he did not stutter? As in he did not stutter at all in terms of yani akati anaimba hajasita.
Jamani, mimi napenda taarabu lakini tunamchallenge tu.
Kusita.
Taarabu was nice, nya jamaa pia akaperform vizuri.
Asema jina lako mimi sikutegemea kama yani utasogea hivi.
The performance was nice, man. Performance was nice. I was moving, man.
Sawa, haya. Let's see.
Come on.
Mimi nimempa maxi fulani.
I was moving. Sijanyanyua kidole tu lakini I was moving.
Umepiga. Up.
Basi jamani, natosha.
Ooh, yeah. Deka unavodeka kama mtoto, takubembeleza mimi wako, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana sio mchezo, na kusia usije niacha mimi solema, najisi na mimi sitokuacha wewe solema. Tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi na mimi nawe tutotengana, siende mbali nami, usiondoke mbali nami baby, oh. Usiende mbali nami, nakupenda, usiondoke mbali nami, oh. Tangu niko na wewe ni furaha, kukukosa sasa ni karaha, bila wewe siwezi ishi, kwako mimi sio mbishi baby, oh. Wanapiga misele kila mara, wanatimua mavumbi sisi twala, wanataka mapinduzi, oh. Na mapinduzi hawayawezi, oh, yeah. Maumivu ya mapenzi naogopa sana, najisi na mimi nawe kutotengana na kusi usije niacha mimi solema, nahisi na mimi sitokuacha wewe solema, sende mbali nami, nakupenda, usiondoke mbali nami baby, oh, usiende mbali nami, usiondoke mbali nami baby, nakupenda unanipenda, usijeenda mbali nami, nakupenda unanipenda, usijeenda mbali nami, nakupenda unanipenda, usijeenda mbali nami, nakupenda unanipenda, usijeenda mbali nami. Oh, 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 yeah. Usiende mbali nami baby, oh, usiondoke mbali nami baby, usiende mbali nami baby.
Bethania, unajua your voice is bigger than the song you chose.
Yep.
Sasa siongei zaidi after that, I'm done.
Yani in short, Bethania, ability yako ni kubwa. We think kwamba ability yako ni kubwa zaidi ya hiyo nyimbo ulivyochagua ya leo. Unaweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu tumekuona kwenye performance nyingi. So I think you can do crazy stuff more than this. Hiyo nyimbo leo imekunyima uhuru kidogo, but it was good.
But wimbo ameumiliki today.
Kabisa, 100%.
Ameumiliki wimbo.
100%.
Yeah.
Kabisa, wimbo umeumiliki na kiukweli sauti yako is powerful na ina upekee fulani hivi. Na ulikuwa ukipanda, ulikuwa ukishuka. Kwa mfano hapo usiende mbali na ulikuja kama ukapanda hivi. So kwa mimi naona umeutendea haki wimbo vizuri na kanafasi kakwenda final huenda kakawepo. Let's wait. Yes.
Na really na cha kumalizia hapo.
Just ua yani unajua Mungu akikubariki kitu, It. Mi nasemaga kila siku yani, unajua mtu anaweza akakuuliza, "Ah, wewe bwana, unajua kuna kitu tunaulizwaga hata sisi wasanii, kwa nini usibalance hivi?" Lakini if God amekubariki kitu, ua, just kill it, don't worry, don't worry about anything.
Yeah, usiwe comfortable.
Don't overthink.
Comfortable yani inaua kitu ambacho unaweza kukifanya zaidi.
Yes.
Kwa kifupi, it's your obligation to us.
Sasa hiyo sio kifupi.
Kwa hiyo gift Mungu amekupa kutuburudisha sisi, yaani ni jukumu lako wewe.
Kill it. Yaani ni kama Cristiano Ronaldo asiamue tu yani akacheze beki namba 2. Naelewa, ndo wewe Bethaniel ndio unachofanyia kwamba yani you can do it crazy stuff, lakini umeamua leo yani wape wape kidogo tu sana.
Sema ana kasauti ka biashara, maana ukiangalia wasanii wengi wa kike una sauti hata kuwashinda, like for real. Yaani una kasauti kabisa ka biashara ambako kanaweza kakaingia sokoni. Chief Judge, unaelewa?
Sawa. Sawa.
Yes.
All the best bana.
Thank you.
All right. Kaka vipi?
Safi.
Upo sawa?
Nipo sawa.
You ready?
Yes.
Haya, unataka kutuambia nini?
Okay.
Okay.
Kuna msemo niliupata baada ya, yani nilipopata huo msemo ndo nikaja na hii idea.
Okay.
Wanasema kwamba when the egg breaks from inside, the life begins, but when it breaks from outside, the life ends. Lakini mimi sijaja na maana hiyo, nimekuja na maana ya kwamba UnitalentShow inahusika na kuibua vipaji. Sawa. Na vipaji vingi ambavyo vinaonyesha creativity kubwa ni vile ambavyo vimetokea kutoka ndani, yani mtu anacho kutoka ndani, sio ambavyo vimekuwa modified from outside. Unaona?
Very true.
Kwa hiyo ndo na kama imekuwa modified from inside, ndo maana nikaweka kuna lights ambazo zinatoka huko ili kuweza kukifanya kiwe bright zaidi na creativity inakuwa kubwa.
Nice.
True, true.
Nice.
Yeah.
Akili nyingi. Safi. Sasa kwenye muda
Leo tukupe dakika ngapi leo?
Zile zile tano.
5 kweli? Ah. Kajua utakuja na dakika 2. Mimi nilikuwa nakupa dakika 2.
Mbili chache.
5, haya tunakupa 5. Let's go mtaalamu.
Bado sekunde 40. Haya mzee, kazi kwisha hiyo. Sawa. Mimi bwana, kwa muda ambao umepewa na kwa kazi uliofanya, I think umefanya kazi kubwa my friend.
Shukrani.
Dakika 5 si mchezo.
Dakika 5 na ulichokileta kusema la kweli havilingani. Kazi nzuri sana hiyo.
Shukrani sana.
Yeah.
Sisi kusema kweli hatuna mengi ya kusema, yani kipaji, unajua unasema kuchora ni mchezo wa wazi yani. Unachora kitu kizuri kinajieleza. You are talented, you are blessed. Hongera sana mtaalamu.
Shukrani sana.
You know, Amor, how you're able to depict, yani, how you're able to transform a human being on paper. That is, yani, that is God-given. Yani, hiyo ni kitu God-given.
Shukrani sana.
Honestly. Mimi mwenyewe ulishanichora.
Yeah.
In fact, ulichukua tu picture from Instagram, I think, ukamua kunichora.
Yes.
And nikakubishia lakini nikaangalia ile picture nikasema kumbe you did it right.
Shukrani sana.
But that's Mama Samia, isn't it? Our president. I mean, it was her birthday yesterday. I hope she gets to see that, honestly. I hope she gets to see that because you've done justice to it in the little limited time you were given. So let's just see where we end up.
Sawa sawa.
And I really, really appreciate your work.
Shukrani.
Alright, bwana, tumerudi tena sasa. Huu ndo ule muda ambao majaji walisema tukirudi tutawaambia ni mshiriki gani ama chuo gani kitatoa mshiriki kuingia kwenye fainali kuongozana na wale ambao tuliwapata wiki zilizopita. Leo tunaenda kuhitimisha kabisa season 3 ya UnitalentShow. Tutabaki kwenye fainali tu ambayo tutawaambia ni lini na itafanyika wapi. So huu ndo ule muda ambao mimi mwenyewe waga najisikia vibaya kama patron kuona wanafunzi wangu wanachomolewa kwenye mashindano, lakini kwa sababu tunaitafuta milioni 10, hakuna budi kuwapata watu ambao wataenda kuipambania milioni 10. Finalist watakaotakiwa kuingia ni wangapi? Watatuambia hapa majaji, wana majibu yote. So nawaomba niwaambie ama niwalete washiriki wote ambao wameperform leo. Jamani, washiriki wote ambao wameperform tunawaomba kwenye stage. Wanafunzi wangu wote njoeni kwenye stage. Yeah. Njoeni kwenye stage. Jeshi, chama langu hili jamani. Tuwapigie hata makofi jamani. Tuwapigie makofi. Yes, wote wote wote. Yeah, yes. Bwana, Ambulance iko vizuri hapo nje? Na machela iko vizuri? Au kuna pawa mabula hapa anatia mgongoni tunaondoka. Tayari eh? Okay. Bana Mtanzania ambao unatazama Clouds TV, hii ni UnitalentShow na huu ndio muda wa kusema nani ambaye anaingia kwenye finali kwa msimu huu wa tatu. Mimi naomba leo nianze na Mami Baby. Mami Baby, labda kuna lolote la kuwaambia hawa jamaa hapa, manake kwa ujumla wao hapa kuna wao ambao wataoingia na watakaotoka. Neno moja kwa wao kwa ujumla.
Okay, kwa ambao hawatofanikiwa kuingia fainali, ningependa kuwaambia hii ndo iwe ishara ama ndo iwe njia ama ndo iwe njaa ya kuonyesha kile ambacho mko nacho. Hii ndo iwe njaa sasa ya kwenda kukimbilia ile dream kubwa ambayo ulikuwa unaiona. Hii ilikuwa ni platform ambayo umefanikiwa kuonyesha kile ambacho umejaliwa, lakini at the end of the day lazima apatikane mshindi ambaye ni mmoja tu, lakini mwisho wa siku pia lazima apatikane yule ambaye kiukweli alionyesha njaa ya kwenda kwenye ile final. Kwa hiyo niwaambie tu kama wewe hautoingia kwenye final, hii isiwe kujiona kwamba wewe ni mnyonge, kwamba wewe hauwezi. Hapana, unaweza, ndio maana umefika hadi hapa. Kikubwa tu huko muende sasa, muende mkapambane. Hii tayari ilikuwa ni platform kubwa, mmeonekana, kuna watu wamewaona. Mpaka sasa hivi kuna watu tayari wameshapata deals za kurekodi video hapa kwa majaji.
Yeah.
Kuna watu tayari huenda watapata kazi hapa hapa, kuna kuchora, sijui kuna mapresenter walikuwepo hapa, kwa kuna waigizaji, madansa wakali, wengine tayari mtapata approach ya kuonekana kwenye mavideo. Kwa hiyo imekuwa ni platform kubwa sana, msichukulie poa. Naomba tu ukawe mwanzo wa safari yenu katika hizo career zenu. Na kwa wale ambao mtakuwa mmeingia final, jamani, ndo kwanza kumekucha. Yaani ndo kwanza kumekucha. Yaani lile tonge sasa ndo umeshawekewa mdomoni. Kazi kwako, kwa sababu ndo ile njaa ya milioni 10, njaa ya ushindi ndo unatakiwa uende ukaionyeshe. Kwa hiyo naomba niwatakie kila la heri.
Bwana sawa. Sasa baada ya ugomvi mwingi backstage nadhani mshaelewana. Haya, tuambieni.
Chief Judge. Au Madam Lea.
Yeah, before we move on to the Chief Judge, I just want to say, guys, whatever you want to do in life is achievable, you know, as long as you maintain that passion, right? And enthusiasm. Yani, ukiendelea na ile passion yako, utafika tu kwenye ile direction that you are destined to be. That's all I can say for tonight. But all in all, yani, we love you all. That's why you made it here tonight. And never give up. Never, ever. Don't let us, we're just humans like you guys. Don't let us determine your future.
True.
Keep pushing.
Yes.
All right?
Yeah. Kusema la ukweli leo hakuna mtu ambaye amefanya performance mbaya. Lakini kwa sababu ni mashindano lazima tuendelee mbele. Na leo kazi ilikuwa ngumu sana. Lakini lazima tuendelee mbele. So naomba nitaje majina. Nikikutaja nitakuwa nasema naenda kushoto, mwingine kulia. So okay.
Unasogea mbele kushoto, unasogea mbele kulia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kulia ni huku, kushoto ni huku.
Kwa upande wangu.
Kwa upande wenu huku. Okay.
Sawa.
Ramadhani Abdalla kushoto.
Njoo mbele.
Njoo mbele.
Sogea kwa mbele kidogo.
Huko huko. Hapo
hapo.
Alafu Nelly kulia.
Hapa. Niliposimama mimi hapa.
Okay. Azira Martin kushoto. Alafu The Game kulia.
Hapo itabidi watu wasogee nyuma kidogo. Kidogo tu, yes.
Kwa wanaotazama TV, kushoto ya jina yako inakuwa kulia, alafu kulia yake ndio inakuwa kushoto.
Yeah.
Kwa nyie mnaotazama TV.
Yeah.
Haya, twende.
Bethania kulia. Lisa Mambo kushoto. Trust the Process kushoto.
So wazidi kusogea huku kidogo. Hapa. Okay. Michael Charles kulia. Hao wengine siwaoni. Wasogee katikati.
Okay.
Okay. Sasa kwa kazi ngumu kidogo. Nimebaki na Amiri Ali, African Cousin, Osmond Soka pamoja na Glory Michael. Okay.
G. Watu wangu wa jamani. Sasa waende tu finali wote tu.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hapa finali wanatakiwa waende watu watano peke yao. So, Amiri Ali, African Cousin, Amur Abdallah, Osmond Soka na Glory Michael final.
Make some noise! Oh. Piga kelele!
Yes, thank you guys so much.
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Bakini hapo hapo kwenye stage kwanza.
Thank you guys so much. Kazi yangu leo ilikuwa ngumu sana, kazi yetu leo ilikuwa ni ngumu mno.
Sogeni mbele, sogeni mbele. Watanzania wanataka kuwaona, wanafunzi wenzenu pia wanataka kuwaona. Mmewakilisha vyema sana vyuo vyenu. Nafikiri malecturer, wanafunzi, watu wote na mimi kama patron naona nafurahi na nasema kwamba season 3 Uni Talent itakuwa moto moto.
Okay.
Wow.
Kwa kumalizia tu ni kwamba hata kama umeshindwa leo, Unitalent inakuruhusu bado kuja mwaka mwingine kushiriki. Kwa hiyo kama hujapata nafasi, bado una nafasi nyingine ya kuendelea kuonyesha kipaji chako. So asanteni sana, mmefanya vizuri, lakini wenzenu wamefanya vizuri zaidi kwa leo. Asanteni sana.
Bwana Fresh, mnaweza mkakaa pale backstage. Wameingia finali lakini bado nyuso zao hazina tabasamu sana. Unajua kwa sababu gani? Hawa tayari walikuwa ni familia moja, wamezoeana na nini, wamefanyana the back vocal kwenye waimbaji, wanasapotiana sana, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano. Bwana, finali za UnitalentShow tutakutangazia zitakuwa lini na zitafanyika wapi, lakini unachotakiwa kukumbuka na kuelewa kwa sasa hivi ni kwamba tuna washiriki 12 ama vyuo vinavyowakilisha wanafunzi 12. Kuna makundi na kuna mtu mmoja mmoja. Bwana, mshindi wa milioni 10 kwa msimu huu wa tatu atakuwa nani na kutoka chuo gani? Sijui. Mshindi wa milioni 3 sijui, na mshindi wa tatu ambaye atapata milioni 1 sijui. Nani ataenda Uholanzi? Sijui. Endelea kufuatilia Clouds TV, endelea kusikiliza Clouds FM, endelea kufollow Instagram page ya UnitalentShow ili uweze kupata updates na kuweza kujua siku gani ambayo finali itafanyika. Sina la ziada. Mimi jina langu naitwa GVAS Gvas aka Patron, Legendary Patron. Asante sana kwa kuichagua UnitalentShow. Usiku mwema. Bye bye. Woo!